Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni biashara, uwekezaji, fursa Tanzania Angola. Samia awapa maagizo mawaziri watalii ruksa kuja bila visa. Rais Lourenco kuja kufungua maonyesho Sabasaba Julai. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kiwanda cha ARV Arusha kufufuliwa, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika barabara kwenda mikoa ya kusini yaanza kupitika, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, Zanzibar ina mazingira bora ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa kutoa mwelekeo wa serikali leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Ndumbaro, watumishi msiogope kesi za ukatili, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. MSD yapeleka mashine ya akili mnemba JKCI, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake mbele. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake baada ya kuwasili katika ikulu ya Luanda nchini Angola jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Malisa aiburuta CCM mahakamani, awasilisha maombi akitaka wanachama wake ulindwe ili aweze kupinga mchakato wa uteuzi wa mgombea urais na mgombea mwenza wa CCM, akidai katiba ilivunjwa. Habari katika ukurasa wa 4. Na kwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ya Dr. Godfrey Malisa ikisema ninakusudia kufungua maombi ya kupinga utaratibu uliotumiwa na CCM baada ya kufuata taratibu zinazohitajika, ikiwa ni pamoja na kumpelekea notisi rais. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchome azidi kuichoma Chadema kwa ofisi ya msajili. Sakata la Lembros Mchome, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga, imechukua sura mpya baada ya kada huyo kuandika barua tena ofisi ya msajili wa vyama vya siasa akitaka viongozi wa juu wa chama hicho kubatilishwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16. Gazeti limeandika Samia awaondolee visa watalii kutoka Angola, habari katika ukurasa wa pili. Mvutano wa China Marekani kuzidisha kilio kwa Afrika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mvua zaleta madhara Mwanza, Lindi na Morogoro, habari katika ukurasa wa 3. Mtandao wa X kuwabana watumiaji wa majina feki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Mafuriko yatikisa Mwanza, shughuli nyingi za simama. Wananchi waishauri serikali kuhusu hatua za kuchukua. Jeshi la polisi lajitosa kuimarisha ulinzi, habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya Rais Samia nchini Angola yawa ya kihistoria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Chadema kwa zidi kufukuta, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika fukuto linazidi kuiandama chama cha demokrasia na maendeleo Chadema baada ya mwenyekiti wake wilaya ya Mwanga Lembros Mchome kumtaka msajili wa vyama vya siasa kubatilisha mkutano wa baraza kuu wa chama hicho uliofanyika Januari 22 mwaka huu kutokana na baadhi ya wajumbe walioshiriki mkutano huo kutokuwa wajumbe halali. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Kikwete, nchi za Afrika zinazidi kusonga mbele. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi, Zanzibar ina sera nzuri za uwekezaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mjane amlalamikia mbunge kwa Samia Legal Aid, shauri kusikilizwa leo. Habari katika ukurasa wa 2. Nsekela pokea maelekezo kukuza sekta ya chai. Habari katika ukurasa wa 7. Amnesty, idadi ya walionyongwa yaongezeka duniani. Habari katika ukurasa wa 19. Rushwa inapofusha wananchi kupata viongozi bora wakati wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga jamii nalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mchele, mahindi, maharage bei juu. Dar es Salaam iko juu zaidi kwa bei kitaifa. Profesa wa uchumi atahadharisha tuendako. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maharage ni 3700, mchele ni 3000, wakati unga ni shilingi 1100. Gazeti limeandika Samia aondoa visa watalii kutoka Angola, akubaliana na rais wa nchi hiyo kuimarisha uchumi usalama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Baada ya kusini mvua ya kata mawasiliano Mwanza, Shinyanga. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tiba ya figo, serikali yachukua hatua 4 kupunguza gharama. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika serikali yatamba mafanikio kudhibiti magonjwa tishio. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lissu Lema washika na mtumbo kwa vuguvugu kuzuia uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili pia michezo likiandika Simba hii tunavuka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu kufyeka G55, anza kusaka kichwa cha Mbowe, atoa maelekezo mazito, agoma kuzungumzia kauli ya Dr. Nchimbi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Catherine Roge, Julius Mwita pamoja na Grace Kiwelu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika Profesa Kitila abebeshwa CCM, ajichimbia na mkakati wa kusuka ilani ya kumnadi Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Watekaji kizimbani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kuzuru kiwanda cha mafuta, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jeshi la polisi tumejiandaa kwa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 5. Mavunde aipa kampuni ya madini siku 30, habari katika ukurasa wa 6. Simba dhidi ya Al Masry hapatoshi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana na kitendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Uingereza, aeleza fursa za uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa pili. Serikali kupunguza gharama usafishaji figo, habari katika ukurasa wa 6. JKCI yatoa tathmini kambi ya uchunguzi magonjwa ya moyo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ZATUC wajengeni uelewa wafanyakazi Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Trump Netanyahu wazungumzia mateka wa Israel, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Waandishi mna nafasi ya kufanikisha uchaguzi mkuu Faina, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Angola zatangaza fursa za kubaliana kuimarisha ushirikiano, kubadilishana uzoefu sekta ya madini, mafuta na gesi. Rais Samia asema nchi hizo ni marafiki muda mrefu, alihutubia bunge la Angola. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi afungua milango kwa Uingereza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makala asisitiza wanasiasa kutanguliza maslahi ya nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Chadema sasa zidi kupasuka vipande, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kishindo cha Mama Samia Legal Aid Campaign kutinga Tanga, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ahukumiwa kifo kuua wanafamilia watatu, habari katika ukurasa wa 19. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara imemhukumu Raymond Milanzi adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kuwaua watu watatu familia moja. Habari katika ukurasa wa 19. Mashine 100 kupunguza gharama za matibabu ya figo, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mastaa Simba Mukwala aanze, kila assist yatengewa mamilioni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ni second leg CAF Confederation Cup, Simba dhidi ya Al Masry robo finali. Mchezo utapigwa hii leo saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba mwamuzi wa mchezo. Simba inatakiwa kujipanga haswa haswa na kuishi kwa akili kubwa. Na mwamuzi wa mchezo huo Jindo Ruiz Haunandande kutoka Benin, ambaye hapa nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika vita mpya Faisal Pacome, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ni Azam dhidi ya Yanga kesho Alhamis saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Gazeti limeandika achoka kuonewa sasa awabondia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti limeandika dakika za jioni ni shida ya Dodoma misimu mitano, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Jumatano ni Ken Gold dhidi ya Tanzania Prisons saa 10 kamili jioni Sokoine Mbeya. Champions League leo Jumatano ni PSG dhidi ya Aston Villa saa 4 kamili usiku. Barcelona dhidi ya Dortmund mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti limeandika tunavuka, ni Simba dhidi ya Al Masry hii leo. Pamba Jiji yalazimisha sare nyumbani. Milude aipigia hesabu kali Azam, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Neymar Depay wa Wambogo Brazil, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Ngorongoro Heroes kuingia kambini leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, ni Simba hii tunavuka. Fadlu asisitiza ataka nyota wake wafunge mabao ya mapema, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mirude akirwa ushindi kiduchu, habari katika ukurasa wa 23. Saka ndoto yangu Ballon d'Or, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga jamii. Na gazeti Nipashe mwanga wa jamii linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.